Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la ukoshaji wa maiti tukiwa tuko hapa Mtambile Pemba. Na kwa siku ya jana tulikuwa tuna mkarara wetu huu unaoitwa kaifiyatu ghasli lmayiti kama unavyoonekana hapo kwenye video, na leo hii insha Allah tunaendelea kwenye mkarara wetu huu na tukiwa tunaondokea ukurasa namba 3. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul awwali, mlango wa kwanza. Mlango wetu wa kwanza, fadlu ghasli lmayiti, fadhila za kumkosha maiti, wa takfinihi, na kumvisha sanda, wa hafri qabrihi, na kuchimba kabri lake. Ni vyema tukafahamiana kwamba Muislamu au muumini tokea uhai wake ni kheri, na hata akiondoka duniani huacha kheri kwa wale waliobakia, kwamba kwa wale watakaomkosha kama ni wajibu juu yao, basi huwa wana malipo makubwa, na wale watakaomvisha sanda pia na wao huwa wana malipo makubwa, lakini na hata wale watakaomchimbia kaburi na hata wale watakaomswalia kama tutakavyoona mbele, na wao watakuwa wana malipo makubwa. Na ni vyema kwetu sisi Waislamu tunapofanya jambo la kheri tuwe tunajua kwamba hili ninalolifanya Mungu ananilipa. Sawa kujua kiwango cha malipo au kujua tu kwamba Mungu atanilipa malipo makubwa. Watu wengi humkosha maiti, lakini maskini huwa hawajui ni nini hasa wanakipata, sambamba na wale ambao wanamvisha sanda au hata wale waliokwenda kuchimba kaburi. Sasa leo hii, kabla ya kuingia kwenye sifa za wajibu kwa upande wa ukoshaji, basi kwanza tujue ni zipi fadhila anazozipata mtu mwenye kumkosha maiti, kadhalika na hata yule mwenye kumvisha sanda, vile vile na yule anayemchimbia kaburi, kwa sababu lililo mashuhuri linalojulikana na wengi ni fadhila za wale wanaomswalia kisha kufuata jeneza hadi kule kaburini. Lakini ifahamike hata mchimba kaburi ana thamani sambamba na mkoshaji au yule mwenye kumvisha sandani. Hadithi tulionayo hapa ambayo baadhi ya wanazuoni wamesema ni hadithi sahihi juu ya sharti za Imam Muslim, an Abi Rafi'i radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Rafi'i amwiradhi Mwenyezi Mungu. An Abi Rafi'in, hadithi kutoka kwa Abi Rafi'in radhiyallahu anhu amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake. Man ghassala musliman, mtu atakayemkosha Muislamu, kwamba tayari Muislamu mwenzako kafariki, kuna wajibu wa kumkosha. Sasa Mtume anasema man ghassala musliman, mtu atakayemkosha Muislamu, fakatama alaihi, na akaficha juu yake aibu zake. Fakatama alaihi, na akaficha juu yake aibu zake. Ukoshaji wa maiti una siri, tutaona hapo mbele. Yawezekana we mkoshaji au nyinyi wakoshaji mkayaona mambo yasiyo ya kawaida, lakini mkafumba midomo yenu, msiitoe siri ile. Ghafara Allahu lahu, atamsamehe Mwenyezi Mungu mtu huyo 40 mara, mara 40. Mara 40 Mwenyezi Mungu anakusamehe, kisa na sababu umemkosha mayiti na ukaona aibu fulani, hata pengine kuwa ni harfu tu, na ukaweza kuficha aibu ile usisimulie mbele za watu, basi Mungu anakusamehe mara 40.
Tumefahamiana vizuri eh? Waman hafara lahu, na yule atakayemchimbia kaburi yeye. Waman hafara lahu, na yule atakayemchimbia kaburi yeye, faajannahu, na akamstiri, ujria alaihi, hulipwa juu yake, ka ajri maskanin askanahu, kama malipo ya makazi yaliyomuweka yeye. Ka ajri maskanin, kama ujira wa makazi, askanahu iyahu, aliyomuweka yeye kwenye makazi hayo, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Yule mchimbaji kaburi ajue na yeye anapolichimba kaburi, basi huwa kama yule maiti kamfanyia nyumba ya kudumu. Kwa hiyo kwa muda wote ule wa kuwa maiti yumo kaburini, maiti Muislamu, basi na yeye huwa anaendelea kulipwa kidogo kidogo. Tumefahamiana vizuri eh? Waman kafanahu, na yule atakayemvisha atakayemtia ndani ya sanda, na yule atakayemvisha sanda, kasahu Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu atamvisha huyo siku ya Kiyama, min sundusin, hariri nyepesi, wa istabraqin, na hariri nzito, aljanna, ya peponi. Waman kafanahu, na yule atakayemvisha sanda, kasahu Allahu yauma alqiyama, atamvisha yeye Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, min sundusin, hariri nyepesi, wa istabraqin, na hariri nzito, aljanna, ya kule peponi. Kwa maana atakwenda kumvisha nguo mbili, ina kitambaa cha ndani chepesi na kitambaa cha nje kizito, lakini ni hariri, ni kitambaa kizuri sana hicho. Rawahu al-Baihaqi, ameipokea hadithi hiyo Imamu al-Baihaqi. Tumefahamiana hapa eh? Babu al-awwali, mlango wa kwanza, fadhilu ghasli al-mayiti, fadhila za kumkosha maiti, wa takfinihi, na kumvisha sandani, yani na kumvisha sanda yeye, wa hafri kabrihi, na kuchimba kabri lake. An Abi Rafi'in radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Rafi'i amiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, man ghassala musliman, mtu atakayemkosha Muislamu akamkosha vizuri kama tutakavyoelekezana, fakatama alaihi, na akaficha aibu juu yake, fakatama alaihi, na akaficha aibu juu yake zitakazotokezea katika ukoshaji, ghafara Allahu lahu, humsamehe Mwenyezi Mungu mtu huyo 40 mara, mara ngapi? Mara 40. Waman hafara lahu, na yule atakayemchimbia kaburi yeye, faajannahu, na akamstiri ikawa harufu yake haitoki wala hauonekani mzoga wake juu, ujiri alaihi, hulipwa yeye, kaajiri maskanin, sawa na ujira wa makazi, askanahu iyahu, aliyomuweka makazi hayo yeye, askanahu iyahu, aliyomuweka yeye kwenye makazi hayo. Au unaweza ukasema askanahu iyahu, kwenye makazi aliyomuweka yeye kwenye makazi hayo, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Waman kafanahu, na yule atakayemvisha sanda, kasahu Allahu yauma alqiyama, na yeye atamvisha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, min sundusin, hariri nyepesi, wa istabraqi, na hariri nzito, aljanna, ya peponi. Rawahu alBaihaqi, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Baihaqi. Kwa hiyo watukufu na darsa, watukufu watazamaji, hapa tunapata uhamasisho mkubwa